Umoja wetu ni nguzo yetu.
Uongozi wa shule za St. Marcus unawatangazia nafasi za kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka huu 2022 kwa wanafunzi wenye sifa za krediti 3 na kuendelea. Masomo yatolewayo ni katika kombination za HGK, HGL na HKL. Masomo yataanza rasmi tarehe 16 mwezi wa 5 2022. Pia zipo nafasi chache za kuhamia kidato cha sita. Shule ya St. Marcus inafanya vizuri kitaaluma. Mfano, katika matokeo ya mtihani wa moko kidato cha sita kwa mwaka huu 2022 kimkoa, shule imeshika nafasi ya kwanza. Shule ya St. Marcus inapatikana Iwambi jijini Mbeya. Ni shule ya bweni yenye mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcus. Kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu namba 0754691038 au 0755211507 na 0713358361. Karibu St. Marcus.
Tutimize na malengo yetu.
Akiwa mjini Njombe katika mtaa wa Mpechi katika eneo la Lutilage, kijana huyo amejikuta katika wakati mgumu baada ya kuzungukwa na kundi la watu akiwemo aliyekuwa baba mwenye nyumba wake na kisha kuanza kumpa kichapo kwa madai ya kwamba amekosa maelezo ya kutosha kuhusu umiliki halali wa mali hizo. Miongoni mwa vitu ambavyo amekutwa navyo ni pamoja na magodoro, mtungi wa gesi, TV na baskeli, ambapo miongoni mwa kundi hilo wamejitokeza watu ambao wamekariri kuwa ni vyao, akiwemo mzee aliyekuwa amempangisha baada ya kubaini kijana huyo ni mwizi kabla ya kumfukuza nyumbani kwake. Na hapa Luo Mgeni anaeleza.
Maana alikamatwa na watu wakaja pale wakasema wametuibia nguo nini. Kwa hiyo mimi nikasema bwana we, maliza mwezi huu uende sehemu nyingine, mimi siwezi kukaa na mtu. Nikampa na hela ya kwenda kuanzia maisha, nikampa na hela aende akaanzie sehemu nyingine akakodi, kwa sababu ilikuwa ghafla. Basi alipoenda, basi nikasema nikikuona hapa nyumbani, nitajua we mwizi, umekuja kuiba tandiko la nyumbani na vifaa alivyochukua hivi hapo, vindoo na sahani. Binti akasema hivi ndivyo na vya kwako, na tandiko ni la binti.
Baadhi ya wakazi walioshiriki kumdhibiti kijana huyo ni pamoja na diwani wa kata Luponde Edgar Mtitu, ambaye anasema baada ya kuona kijana huyo ana hatari ya kuuawa, kama kiongozi akalazimika kupiga simu katika vyombo vya ulinzi na usalama, huku wengine wakisema amechoshwa na mikasa ya wizi mjini Njombe.
Cha kwanza nilianza kuzuia ili watu wasimzuru zaidi, lakini polisi nimepiga simu polisi, polisi wamekuja, wamemchukua, wameenda naye. Lakini kimsingi polisi wanataka watusaidie. Wanapowachukua watu vibaka hawa, wanafika kule wanawaachia, wanarudi, nalo pia ni tatizo. Huku mtaani kunakuwa hakueleweki.
Lazima tuseme ukweli, limekithiri. Vijana wengi wameacha kufanya kazi za msingi, wamejiingiza kwenye hili genge la utapeli au la uvibaka, na uwezo wa kulikomesha hili jambo lipo kama jeshi la polisi litaamua kusimama kweli kwa dhati.
Mara baada ya kuwasili gari la polisi eneo la tukio, kijana huyo akajihisi kuokoa maisha yake na kisha kukimbilia ndani ya gari, jambo ambalo linawaibua maafisa wa polisi kutoa elimu kwa wananchi juu ya mikasa ya wizi na namna ya kukomesha.
Kuja mnatoa ushahidi mahakamani, mkiitwa kutoa ushahidi mahakamani lazima atafungwa tu. Sasa kama mahakamani hamji, nyinyi sijui nini mnakaa nyumbani, mnaletea samaki hamfiki. Sasa mahakama itafanyaje? Itamfunga hivi bila mahakama? Mahakama anamwachia anarudi. Kwa hiyo akirudi mnasema sisi tunawaachia. Sawa? Tena basi sio vitu vyake basi nani yetu.
Karibu Mfikemo Store, wauzaji wa nguo aina zote, viatu aina mbalimbali, kuanzia watoto wadogo hadi wakubwa. Pia wanauza mashuka pamoja na mapazia, mablanketi kwa bei sawa na bure. Mfikemo Store wana punguzo la bei, pia utapata kwa bei ya jumla na reja reja. Wanapatikana Mwanjelwa, mtaa wa Kongo, au piga simu namba 0622858800, 0767666262 au 0719222257. Nyote mna
Mheshimiwa Anthony Mwantona.